Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Watu wengi tumekuwa tunapenda sana kuitumia hii mistari pale ambapo tunapita kwenye changamoto mbalimbali, pale ambapo tunakuwa tumepita kwenye matatizo mbalimbali, tumekuwa tunapenda sana kuitumia hii mistari. Tukiamka asubuhi tutakutana kwenye WhatsApp status yako. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Na amani ya Mungu pita, tukikuangalia huna hiyo amani. Pamoja na kwamba unaikiri sana mistari, pamoja na kwamba unaiandika sana kila siku kwenye WhatsApp status yako, tukikuangalia bado unajisumbua. Hiyo amani huna, bado hilo jambo linakutatiza. Hilo neno bado linakutatiza. Huna hiyo amani, bado unajisumbua. Kwa nini? Kwa sababu umepungukiwa na haya mambo manne ambayo yapo kwenye hii mistari. Jambo la kwanza, kusali. Huna ibada na Mungu wako. Huna ibada na Mungu wako. Yaani wewe kumfanyia Mungu ibada ni Jumapili kwa Jumapili. Huna ibada zile za sirini wala huna ibada zile za waziwazi. Ni Jumapili kwa Jumapili. Na Jumapili zenyewe sio Jumapili zote ambazo unahudhuria kanisani kumfanyia Mungu ibada. Sio Jumapili zote. Ukiamka Jumapili moja umesikia tu ka uchovu mahali, mwili umechoka sana, siendi kanisani. Kwa nini? Mwili umechoka sana. Huendi kanisani kwa sababu ni kanisani. Ila pamoja hata ungekuwa umechoka vipi, bado kazini ungeenda. Unamheshimu bosi wako kuliko hata Mungu wako. Yaani unaogopa sana kufukuzwa kazi kuliko kumwogopa huyu ambaye ameshikilia hatima ya maisha yako, ambaye yeye ndio ana hata hiyo hatima ya kazi yako. Yaani upo hapo kwa sababu yeye ametaka uwepo. Asingetaka wewe uwepo hapo ulipo, usingekuwepo. Unamheshimu bosi kuliko Mungu ambaye amekuweka kwenye hiyo nafasi. Mvua imenyesha kidogo nje, siendi kanisani. Kwa nini? Kuna mvua, hali ya hewa hairuhusu, nitaumwa, sijui na nini. Lakini kungekuwa kazini ungeenda, tungekuona tena umewahi kabisa hapo. Kwa nini? Huna ibada na Mungu wako. Unategemea usijisumbue. Utakiri sana hii mistari lakini bado utajisumbua. Jambo la pili, maombi. Kwa kila neno, kwa kuomba. Huna maombi yale ya pamoja, wala huna maombi yale ya sirini ya kwako wewe na Mungu wako. Huna ujete, yani huna ule muda ambao umesema huu muda ninatenga kwa sababu ya kuzungumza na baba yangu. Huu muda ninautenga kwa sababu ya kuzungumza na Mungu. Huu muda ninatenga kwa sababu ya kuongea na Mungu ambaye yeye ndo anajua maisha yangu, ambaye yeye ndo anajua kuumbwa kwangu. Isaya 65 mstari wa 18 inasema na ikiwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Yaani hata ile nia tu ya kusema ninataka kuomba, ina maana Mungu atakuwa ashajibu tayari. Ile kuweka tu nia, ninataka kuomba, na wakiwa katika kunena, nitasikia. Ina maana anasikia lakini tayari ameshajibu. Sasa wewe hata huo muda wa kumtengea Mungu uombe huna huo muda, unategemea usijisumbue. Utakiri sana lakini bado utajisumbua sana. Jambo la tatu, shukurani kwa kila neno. Kwa kila neno. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Huna shukurani. Umekutwa na jambo, cha kwanza ni kulalamika. Mungu, kwa nini mimi kila siku? Nimekukosea nini? Kwa nini mimi kila siku? Utaka we nani? Utaka we nani? Huna shukurani. Unategemea usijisumbue. Ukisoma katika Wathesalonike ile wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu. Kila jambo, ina maana liwe baya, liwe zuri, liwe linakuliza mpaka kamasi zinakutoka, yani shukuru. Huna shukurani, unategemea usijisumbue. Jambo la nne, haja zako na zijulikane na Mungu. Haja zako na zijulikane na Mungu. Ukiwa na haja, nani wa kwanza kujua?
WhatsApp status. Tukiamka tunajua kabisa huyu fulani leo ana changamoto moja mbili tatu. Lakini Mungu wako hata hajui. Inawezekana anajua lakini anasubiri sasa umwambie. Lakini wewe ukiamka cha kwanza ni status. Umepata jambo cha kwanza status. Cha kwanza nitawaambia marafiki. Cha kwanza Mungu wako hajui. Unategemea usijisumbue. Huko WhatsApp status tutasoma tutapita. Basi. Marafiki zako utawaambia, kuna wengine ambao wataenda watakung'onga pembeni, kuna wengine ambao watakusema vibaya pembeni, lakini hawatakusaidia chochote. Mungu wako hajui. Unategemea usijisumbue. Haja zako na zijulikane na Mungu. Alafu tunakimbilia sasa kwenye mstari. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Hiyo amani utaipata wapi? Huna haya mambo manne. Ili hii amani ya Kristo, hii amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 17, Biblia inasema amani yangu ninawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ukipata tatizo, wa kwanza kujua ni marafiki. Unadhani watakupa ile amani ya Kristo? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Huna, yani tukikuangalia umejaa machozi, tukikuangalia umejaa kwa sababu umepungukiwa na haya mambo manne. Huna ibada, huna maombi, huna shukurani, haja zako wa kwanza kujua ni nani? Watu wengine, lakini sio Mungu. Unayo maarifa, ni kweli. Tukikuangalia umemeza mistari mingi sana ya Biblia. Unayo maarifa, lakini hayo maarifa hayakusaidii. Kuwa na maarifa ni jambo moja, na kuyatumia hayo maarifa kukuletea faida kwenye maisha yako ni jambo la pili. Ukiwa na maarifa alafu uyatumii, yani huna tofauti na yule ambaye hana. Mungu akusaidie sana. Shalom.